Kwa jina naitwa Advocate Triphonia Angelus Kisiga, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi za ujenzi wa shule hii, shule ya sekondari ambayo tumeita Dr. Tulia Ackson. Tulipokea shilingi milioni 470 ambazo zilikuwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, maabara ya fizikia, kemia pamoja na biolojia, jengo la utawala, jengo la ICT pamoja na ujenzi wa vyoo matundu 20, matundu 10 kwa ajili ya wanawake na matundu 10 kwa ajili ya wavulana. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana sana mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye pia alitusaidia sana kuweza kupatikana kwa fedha hizi ambazo zimekuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Shule hii imejengwa katika kata hii ya Itende mahususi kabisa kwa ajili ya kutatua changamoto ya shule katika kata hii, lakini pia kuwaondolea adha wanafunzi wa kata hii ya Itende ambao walikuwa wanaenda kupata elimu yao katika kata za jirani, walikuwa wanatembea mwendo mrefu, hivyo kuwafanya wakati mwingine kupata vishawishi wanapotembea muda mrefu kwenda kwenye hizo shule. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, Wanaitende tunasema ametutendea haki sana. Katika usimamizi wa shule hii tumepata ushirikiano mkubwa sana sana kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, ambaye pia amekuwa anatusisitiza sana kujenga shule hii katika viwango vinavyokubalika na viwango ambavyo vimeletwa na serikali. Lakini pia tumepata usimamizi mzuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya, waheshimiwa madiwani, lakini pia wakuu wa idara na watumishi wengine wa halmashauri ambao kwa umoja wetu tumesimamia ujenzi wa shule hii hadi kufikia kwenye hatua hii ambayo mnaiona tuko mwishoni. Na kwa kuwa katika ujenzi wa shule hii maelekezo ilikuwa kwamba tupate shilingi milioni 600, lakini tumepokea milioni 470 ambayo imefikia kwenye hatua hii ya ujenzi kama ambavyo mnaona tuko mwishoni, tuko asilimia karibu 80 tuweze kumaliza. Kwa hiyo tunasubiri pia tukipata hiyo milioni 130 tuweze kukamilisha ujenzi na hatimaye shule iendelee kufanya kazi. Aidha, shule hii ilishafunguliwa kutoka Januari mwaka huu kwa kuwa kabla fedha hizi hazijaja, wananchi wa kata ya Itende kutokana na umuhimu wa kuwepo kwa shule hii walitoa michango yao, lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tulitoa fedha zetu shilingi milioni 30, tukawa tumejenga darasa moja pamoja na ofisi ambazo kwa sasa zinatumika na walimu, na tuna jumla ya wanafunzi 39 ambao wanasoma kwenye shule hii.